Mimi naitwa Daudi Yanga, ni shabiki wa Yanga, pia ni mwanachama wa Yanga, pia ni mtu mkubwa ambaye na support timu ya taifa na michezo kwa ujumla, michezo ya timu zote. Mimi naweza tu kuzungumzia maendeleo ya klabu yetu ya Yanga. Kwanza niombe mashabiki wa Yanga mnaotazama BMTV Tanzania hivi sasa kwamba mtambue kabisa Yanga sasa hivi tunaenda kuwa ni timu ambayo ya mfano kwenye timu zingine, kwa sababu waliokuwa wanakwamisha maendeleo wenyewe wameona sasa hivi nini ambacho kinaendelea. Hapa naozungumzia Kilimali, naozungumzia na wengine ambao walikuwa wanazuia sana maendeleo ya Yanga. Kwa kifupi niseme tu kwamba wana Yanga sasa hivi twende katika mfumo wa mabadiliko wa uwekezaji wa hisa, tuwashauri viongozi wetu twende kwenye uwekezaji ili timu yetu tuweze kupata viwanja vizuri zaidi tofauti na kile cha pale Kaunda ambacho kipo. Unajua katika historia Yanga ndio tulianza kupata uwanja kabla ya timu nyingine yeyote kuliko Simba. Sisi tulipata ule uwanja wa Kaunda pale kabla ya Simba kupata. Lakini Simba sasa hivi kusema ukweli, kwenye ukweli lazima tuseme Simba sasa hivi kwenye swala la kiwanja wametuzidi. Wameshatupiga hatua moja mbele, sisi tuko nyuma kidogo katika hilo swala la kiwanja. Unajua tunapokuwa tunakaa kwenye vijiwe vya mashabiki wa Simba, tunabishana nao, tunawabeza maendeleo yao, lakini tukitoka tukirudi vyumbani huku, kwa kweli tunajua Simba ametupiga hatua moja mbele kwenye swala la maendeleo la kiwanja. Wenzetu wana kiwanja sasa hivi kule Bunju, tuko na kibeza, mimi mwenyewe nimekuwa nikibeza sana, lakini kwenye ukweli lazima tuseme Simba kwenye hilo wametuzidi. Kwa hiyo sisi wana Yanga tukae tushauriana na viongozi wetu, tuwashauri viongozi wetu ambao wa timu ili waweze na sisi kutupeleka katika timu mfumo wa uwekezaji wa hisa, ili tuweze na sisi kujenga kiwanja kikubwa zaidi ya kile ambacho wamejenga hao ndugu zetu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo hilo mimi linaniuma sana kuhusiana na hilo swala la uwanja. Kwenye ukweli lazima tueleze ukweli. Kaunda, uwanja wa Kaunda ni uwanja wa zamani, lakini unawezekana kuurekebisha ndio tukawa na viwanja viwili. Pale ule uwanja ukatumika kama kwa timu ya yani timu hata za mitaani. Unajua kuna wale mashabiki wa Yanga wanaweza kawa wanatumia hata uwanja kama ule kuchezea mechi zao. Lakini tukishajenga ule uwanja wa Kigamboni, naamini ndio utakuwa uwanja mkubwa zaidi ambao utakuwa unatumika kwenye timu ya wakubwa, timu ya under 20, under 17 pamoja na timu ya Yanga Princess, ambapo naamini kwamba tukipata viwanja hivyo vyote viwili itakuwa ni maendeleo makubwa zaidi, na tutakuwa na uwezo hata pale klabu ya Yanga pale Jangwani, mtaa Twiga na Jangwani, tukajenga hata baadhi ya mafremu pale, tukafanya biashara zingine hususan mambo ya biashara ndogo ndogo kama uuzaji wa jezi na vifaa mbalimbali vya michezo, tukaweka pale Kariakoo. Unajua pale ni katikati ya mji, tofauti na kule Kigamboni pembeni kidogo ya mji. Mimi naamini tukiweka biashara pale na kule Kigamboni itakuwa ni nzuri zaidi katika mtazamo wangu mimi kama Daudi Yanga. Yanga tuna afisa muhamasishaji ambaye anaitwa Antonio Nugaz na pia tuna afisa habari ambaye anaitwa Hasani Bumbuli. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya afisa muhamasishaji na afisa habari. Mimi nasema tu kwamba naupongeza uongozi wa Yanga kwa kuweka nafasi hizo mbili, kumweka mtu afisa muhamasishaji, na ni kweli anafanya vizuri kama unavyoona, na afisa habari kama unavyoona. Afisa habari kazi yake ni nyingine na afisa muhamasishaji kazi yake ni nyingine. Afisa habari asilimia kubwa kazi yake ni anaandaa, anajua nini mwenyekiti atazungumza na atazungumza hiki, aanzie hiki, amalize hiki, na afisa mhamasishaji anajua ahamasishe kwa staili gani ili watu waweze kuhamasika zaidi. Kwa hiyo mimi naona hawawezi kuingiliana na kuna tofauti kati ya afisa habari na afisa mhamasishaji. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kutofautisha vitu hivyo viwili. Ni hayo tu kwa kifupi, nadhani hapo kwa majibu hayo watazamaji wa BMTV Tanzania wanaweza kawa wameshanielewa.